Siku njema, siku ya baraka ambayo Mungu ako na kusudi njema juu yako mpenzi mtazamaji. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa, mioyo yetu itaendelea na kuinuliwa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtumishi wa Mungu Pastor Njagi kutoka kanisa la ABC Iviani ataendelea na kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Karibu tukaweze kubarikiwa pamoja nawe mpenzi mtazamaji. Barikiwa na huu wimbo kabla mtumishi wa Mungu aweze kuendelea. Karibu.
Asante sana mtazamaji wangu kwa kujitokeza ili tuweze kushiriki neno la Mungu siku hii ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022. Jana tuliweza kujifunza pamoja kuhusu uwezo wa maombi na tukaweza kujifunza kuhusu maombi yanayoguza moyo wake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tutaendelea kujifunza neno la Mungu, na leo ningetaka tushiriki neno la Mungu kuhusu maisha ya Mkristo ambaye Mungu anaweza kumsikiliza. Maisha ya Mkristo ambaye Mungu anaweza kumsikiliza. Karibuni sana ili tuweze kubarikiwa pamoja katika neno la Mungu. Mimi ni yule yule Pastor Anthony Njagi Mutuku wa ABC Iviani. Basi tusome neno la Mungu pamoja katika kitabu cha Isaya sura ya 38 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kifuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya wakati huu mwema ambao umenijalia kuingia katika runinga hii ya Undugu TV ili tuendelee kushiriki neno lako pamoja na watazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, tunenee kupitia neno lako ili tuweze kubarikiwa.
Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi watazamaji wangu, nimesema ya kwamba tutajifunza kuhusu maisha ya Mkristo ambaye Mungu anaweza kumsikiliza. Kama vile tumesoma katika kitabu cha Isaya, Hezekia ndiye mfano wetu leo wa yale maisha ambayo tunaweza kukaa ili Mungu aweze kutusikiliza. Ni yapi haya mazuri ambayo Hezekia alikuwa amefanya ambayo yalimwezesha Mungu kumsikiliza? Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ni ya 29 mstari wa 18 hadi 19, tunaona baadhi ya mambo ambayo Hezekia aliyafanya yakaweza kumsaidia sana aweze kusikilizwa naye Mwenyezi Mungu. Mambo ambayo yaliyafanya yakatengeneza uhusiano wake na Mungu. Maana mtu yule ambaye Mungu atamsikia ni yule ambaye ametengeneza uhusiano wake na huyu Mungu. Ni mambo gani basi ambayo Hezekia alikuwa yameyafanya? Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili hapo sura hiyo ya 29 mstari 18 hadi 19, tunaona vile Hezekia alitengeneza mambo ya hekalu ya Bwana. Aliweza, jambo la kwanza tunamuona akiagiza makuhani ili waweze kujitakaza, na pia baada ya kujitakaza anaagiza waweze kuingia katika hekalu la Mungu na kulitakaza hekalu la Mungu. Anaagiza ili uchafu wote uondolewe katika hekalu lake Mwenyezi Mungu. Jambo hili lilikuwa jambo nzuri sana ambalo katika mwanzo uongozi wa Hezekia kwa mfalme aliweza kufanya jambo lililopendeza machoni pa Mungu. Jambo lingine tunaona ya kwamba tunaposoma Mambo ya Nyakati pia wa Pili sura hiyo ya 30, tunaona akirundisha mambo ya Pasaka. Tunaona akitunza Pasaka, akifanya Pasaka kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Baada ya kutakaswa kwa hekalu, akarundisha na ibada hizo za Pasaka, jambo ambalo pia liliweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Pia jambo lingine, alitoa amri kwa makuhani wajitakaze, watakaze hekalu la Bwana, na akaweza pia na kuwa mstari wa mbele katika kutunza sheria zake Mwenyezi Mungu. Na hivyo haya mambo ya kujitakaza na kutakaza hekalu la Mungu, kufanya Pasaka kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, kutunza zile sheria za Mungu ni jambo ambalo lilipendeza machoni pa Mungu, ambalo lilifanywa na Hezekia. Jambo la pili, alikuwa muombaji sana. Alikuwa anaomba sana. Katika Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 14 hadi 19, aliomba sana. Hata wakati wa hatari aliweza kuomba ili Mungu aweze kutukuzwa. Aliweza kuomba ili pia ulimwengu wote ujue ya kwamba Jehova ndiye Mungu wa viumbe vyote. Alikuwa muombaji. Tena wakati alipokuwa mgonjwa karibu kufa, na Mungu akatumana kwake kupitia Isaya, akaambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa. Alipofikishiwa ule ujumbe, tunaona ya kwamba aliweza kugeukia, akageuka kwa ukuta. Aliweza kuomba sana, akaomba kwa bidii kama vile tumesoma Katika mstari huu wa 3 akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Alipoambiwa ya kwamba atengeneze mambo yake, baada ya kujisumbukia na kuanza kuenda na njia zake, aliweza kugeukia ukuta na akamulilia Mungu. Biblia imesema ya kwamba akalia sana sana. Naona wakati huo alikuwa anatubu dhambi zake mbele za Mungu. Na pia tunaona ya kwamba aliomba kwa bidii, maana Biblia inasema alilia sana sana. Alimulilia Mungu sana akitubu makosa yake aliyokuwa amefanya. Hivyo basi, unapomwomba Mungu, hakikisha ya kwamba unatenda yale yanayopendeza Mungu wakati wote. Mkristo ambaye Mungu atamsikiliza ni yule ambaye anatenda yanayopendeza Mungu wakati wote. Kama yako yawe na nguvu na uweze kusikilizwa naye Mwenyezi Mungu, tenda yaliyo mema machoni pake Mwenyezi Mungu. Ukijibiwa pia maombi yako, ukijibiwa maombi yako na kunawiri maishani, pia angalia usiingiwe na kiburi. Usiingiwe na kiburi, maana kiburi kinaweza pia kututenga na Mwenyezi Mungu. Wakati Nebukadneza alijawa na kiburi, Mungu alimuondokea na akafukuzwa, akatoka kwenye kiti cha utawala na akaweza kula nyasi miaka 7 kama ng'ombe. Kiburi ni kitu kibaya ambacho kinaweza kufanya Mkristo akataliwe na Mungu na asisikilizwe naye Mwenyezi Mungu. Ingawa Hezekia alisikika na Mungu, hata akaongezewa miaka 15, baadaye aliweza kuingiwa na kiburi ambacho kilimfanya amalize vibaya sana. Sababu ya kiburi chake, Mungu alimwambia atapoteza hata kila kitu. Kiburi. Akajibiwa maombi, lakini baadaye alikuja kupatwa na kiburi. Wakristo wapendwa, wakati tumeomba na Mungu ametusikiliza, kwa sababu tunapendeza machoni pake, hata tukiinuliwa na Mungu, hata tukiwekwa katika daraja za juu, usipatwe na kiburi. Katika kitabu cha Mithali sura hiyo ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema kiburi hutangulia uangamifu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kwa hivyo watazamaji wangu, kiburi ni kitu mbaya. Kama tunataka uhusiano wetu uwe mzuri na Mwenyezi Mungu, na ili Mungu aweze kutusikiliza katika maombi yetu na katika yote tufanyaye tukubaliwe na yeye, mpaka tujiepushe na kiburi. Warumi 12 mstari wa 3, Biblia inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliye yote kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi. Tusinie makuu. Mtu awaye yote asinie makuu. Hata kama Mungu amekubariki, hata kama Mungu amekuinua sana, unaomba maombi yako yamesikika, mtazamaji wangu, jiepushe na kiburi. Basi napoenda kumalizia, neno la Mungu limetuambia ya kwamba mpaka tukae katika hali ya unyenyekevu wakati wote, ili tuzidi kudumisha uhusiano wetu na Mungu, ili kila tunapomuita apate kutuitika, apate kutusikiliza. Tukae tukitenda yaliyo mema wakati wote. Na pia tumeona ya kwamba tusijigambe au kujionyesha kwa Watu, we have to be humble, tunyenyekee chini yake Mwenyezi Mungu. Na jinsi tunavyoendelea na kunyenyekea, jinsi tunavyoendelea kutenda yaliyo mema machoni pa Mungu, ndivyo tutaendelea kutengeneza uhusiano wetu na Mungu, na hivyo tutakuwa wale wa Kristo ambao tukiomba Mungu anatusikiliza. Nakumbuka tumeambiwa ya kwamba hata ukiinuliwa kwa njia gani, kupitia yale maombi unayoyaomba, usijikweze, usijiinue, nyenyekea, nyenyekea hata mwisho, na mwisho wako utakuwa furaha. Maana tumeona wakati Hezekia aliweza kujiinua akajigamba, Mungu alimwondokea na akamaliza mbaya. Ijapokuwa hapo mbeleni alikuwa na uhusiano mwema na Mungu, Mungu alikuwa anamsikiliza alipoomba kwa kazi nzuri na matendo mema aliyoyafanya, lakini kwa sababu ya kiburi akaanguka na akamaliza vibaya. Mpendwa mtazamaji, usikubali kumaliza vibaya. Simama imara, tenda wema machoni pa Mungu wakati wote, tenda yale yanayofurahisha moyo wa Mungu, na ujiepushe na kiburi, na utakaa kwa uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu, na yale yote ambayo utakuwa ukifanya yatakuwa yananawiri, utafanikishwa katika yote ufanyayo. Hivyo basi, Bwana na atubariki na atujalie kuishi kwa ule unyenyekevu, ili uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu udumu. Bwana atubariki na neema yake itukalie wakati tunapoendelea kufanya pendezo ya machoni pake, ili tuweze kudumisha uhusiano wetu na yeye. Asanteni sana. Bwana awe nanyi. Ni kwa sababu umeweza kuandamana nasi katika kule kujifunza neno lako. Neno lako leo imetufunza kuhusu Mkristo yule ambaye Mungu anamsikiliza, ambaye wewe Mwenyezi Mungu unamsikiliza isha kwako. Hivyo basi, naomba ni kwa ajili ya umsaidie kutenda mema wakati wote, pendeza machoni pako wakati wote, na pia ukasaidie mtazamaji na sisi wote, ili tukajiepushe na kiburi ambacho kinaweza kutuondoa kwako na kumaliza vibaya. Tunaomba Mungu tusaidie tumalize vyema haya maisha yetu ya Ukristo, ili hata wakati Kristo atakujia kanisa lako hatukute tumenyenyekea chini yako, tukitenda yaliyo mema machoni pako, ili sauti yake tuweze kuisikia na kumlaki angani tarumbeta itakapolia. Asante Mungu, maana umetubariki kupitia neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi mpendwa, Bwana akubariki sana kwa kushiriki nami kutoka siku ya Jumatatu hata siku hii ya Ijumaa. Kesho tukutane mara tena wakati kama huu ili tuendelee kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Bwana awe nanyi. Haleluya.
Basi mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu ameweza kutufundisha na kutuambia ya kwamba tuangalie yale maisha ambayo tunakaa ili Mungu akaweze kutusikiliza. Angalia na utengeneze zile njia zako ambazo unakaa maisha gani ili Mungu akaweze kutusikiliza. Tengeneza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu ili akaweze kukusikiliza. Uhusiano wako utaweza kufanya Mungu aweze kukusikiliza na pia hata kujibu maombi yako. Ni siku ambayo nakutakia baraka zake Mwenyezi Mungu, na Mungu akukumbuke.
Uendelee na kutengeneza uhusiano wako naye ili aendelee na kukubariki na kukujibu yale ambayo umekuwa ukimuomba kwa muda mwingi, yale ambayo umekuwa ukihitaji kutoka kwake. Siku njema na utembea, Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akutangulie na yale ambayo unafanya kwa siku ya leo yakaweze kuwa ni ya baraka. Shalom.